Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani mkoani Dodoma limeendelea na operesheni yake ya kukagua magari yanayoenda mikoani pamoja na kupima madereva kama wanatumia vileo. Ndani ya operesheni hiyo, jeshi la polisi linamshikilia kijana mmoja ambaye amejifanya kuwa dereva. Kiripoti kutoka stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma, Jojo Ibra wa Juhudi Digital.
Huyu anasema anamsaidia huyu, huyu ni muongo, huyu kasema ukweli. Kwa hiyo mwenzake amepata dharura, yeye yuko peke yake
Kwani huyu kaitwa na nani kwenye gari? Sio kichaa huyu, kaitwa na nani?
na agent
Agent yuko wapi?
Yaani iko hivi afande, wakati tunamuita huyu kumpima ulevi, inaonekana alikuwa na mwenzake amekimbia. Sasa basi
Kaleteni logbook yenu tuone mwenzako ni nani.
yeye Robert logbook ya
kwenye logbook imeandikwa Robert.
Tarehe ngapi?
Tarehe ngapi?
tarehe 19 leo.
Maana amesaini gari.
Yuko wapi tarehe 19? Mmetokea wapi nyie?
Da.
Saa ngapi mmetoka?
Saa 6.
Mlitoka madereva wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Mimi Hamisi Adam na Robert Mula.
Robert yuko wapi?
Kabaki Morogoro.
Kwa sababu gani? We utaendesha mwenyewe hadi Karagwe?
Nilivyoambiwa nakuja, nikifika Dodoma takutana na gari ya Tabora, dereva atashuka, maana gari ya Tabora inatoka kule saa 12.
Eh? Saa 12 ya jioni. Kwa hiyo tuisubiri gari ya Tabora, si ndio?
Sawa,
Ili tumuone huyo dereva.
ndio.
Sasa huyo wa Tabora yeye ameendesha kutokea wapi ahamie humu? Hajachoka?
Maana bosi amesema Tabora ni karibu.
Bosi, sheria ya LATRA inataka Tabora madereva wangapi?
Sawa, mimi siwezi kumjibia mwenye mali sababu mimi
We kwa nini? Ndugu waandishi wa habari, huyu amedanganya kwamba yeye ni dereva wa Abudu baada ya kukuta ndani ya hilo basi kuna dereva mmoja. Kwa hiyo huyu tunamshikilia ili tuweze kumchukulia hatua na leseni yake tumeipata. Hawa ni wale watu wa mjini, si tunapofanya kazi wanataka kulichezea jeshi. Wanataka kufanyaje? Sasa sisi tutashughulika naye kweli kweli. Unaitwa nani ndugu? Shabani Ramadhani. Kwa nini umekuja kutudanganya sisi tuko kazini?
Alikuja kuniita ili niweze kusainisha kwamba niweze kwenda na gari.
Ni nani alikuja kukuita?
Ni agent wa hapa. Niweze kwenda na gari ya Abudu.
Wa kampuni gani? Anaitwa nani?
Jina yake sifahamu ni nani.
Umfahamu? Wewe hata ukiitwa na kichaa unakuja tu, si ndio?
Hapana.
Eh?
Alikuja kuniita kuniambia kwamba
Wewe unafikiri tunacheza usiku huu?
hapana.
Eh? Sasa nakushikilia. Nitakupeleka mahakamani. Nitakupeleka wapi? Nitakupeleka wapi? Kwa kufanya udanganyifu. Mkamate huyu, mshikilie, mweke chini ya ulinzi. Na wewe sitokuacha mpaka hiyo gari nyingine itakuja. Huwezi kutoka hapa mpaka Korogwe unaendesha mwenyewe, utaua watu. Karagwe.
Na mimi kama dereva siwezi kwenda
Hapa hadi Karagwe ni kilomita ngapi ziko?
hapa, ni kilomita 900.
900. Unaweza kuendesha wewe kilomita 900? Kwa kawaida huwa mnaendesha wangapi?
Wawili.
Sasa wewe unaweza endesha 900 usiku huu?
Hapana, hapana.
Eh? Haya, mpigie ajenti wako simu aje hapa. Tuhakikishe amepatikana dereva mwingine. Kama hamna dereva, mtatuma dereva kutoka Morogoro wawe wawili ndio muende na muendelee na safari. Na abiria tunaenda waambia hicho kitu. Sawa? Twendeni kwenye gari kule. Abiria wangu, habari zenu? Poleni na safari. Kwa jina naitwa SSP Yusuf Kamota, ni RTO wa mkoa wa Dodoma. Tuko katika operesheni zetu endelevu za kila siku. Tunaangalia madereva wenu wanaendeshaje. Madereva wenu, gari inatoka umbali mkubwa, Dar es Salaam mpaka Karagwe, wanatakiwa wawepo madereva wangapi? Wawili. Sasa ndani ya kitabu kule Ubungo walisainisha madereva wawili. Ndugu dereva hapa, umeniambia unaitwa nani?
Hamisi Adamu.
Hamisi Adamu ameniambia walitoka wawili kufika Morogoro, dereva mwenzake akateremka. Sasa mnafikiri ndugu zangu, huyu anaweza kuendesha hapa mpaka Korogwe, Karagwe, si ndio? Karagwe anaweza kuendesha mpaka Karagwe peke yake kilomita 900?
Karagwe.
Anaweza? Atawafikisha salama? Eh? Uchovu utasababisha alale. Akilala itakuwa ni chanzo cha ajali, tunaweza tukawapoteza, tunaweza tukafanyaje, wengine wakawa majeruhi. Watu wako 50 humu.
Taifa likaingia kwenye janga tena la ajali na masikitiko makubwa. Kama mnavyojua Watanzania tunaoleana, au sio? Hatuna udini, hatuna ukabila. Sasa mimi nawaombeni kama kiongozi wa kipande hichi, muwe wapole, tusubiri mpaka atakapopatikana dereva mwingine wa uhakika anayehusiana na kampuni hii ili muweze kusafiri kwa usalama, au sio jamani? Zipo kilomita 900, upige hapa, upige Singida, upige Tabora, ukitoka Tabora unapiga wapi? Shinyanga, Kahama, moja kwa moja mpaka Bukoba. Ni mbali sana, au sio jamani? Wanasema ni bora nusu shari kuliko bora tuvumilie, au sio ndugu abiria? Dereva, haya, fanya kinachowezekana, wasiliana na watu wako, niitie agent nizungumze naye, meneja wako, tuhakikishe anapatikana dereva mwingine ambapo naye atatoa idhini.
Naam. Halo.
Akishatoa idhini, gari iweze kuendelea na safari, na huyo dereva nimtambulishe kwa abiria. Mnasemaje juu ya hichi tulichokifanya jamani?
Wengine tumo wagonjwa hapa, tunapaswa tuwahi hospitali. Sasa hao watu watachukuliwa hatua gani kama wanataka kusababisha ajali za hapa na pale? Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Rutasiamuka, ni mtu wa Kyerwa. Sasa ninapokuwa huku nilikuwa hospitali, sasa napaswa niende kuwahi nyumbani niendelee na matibabu yangu kwa dawa nilizopewa. Sasa nikiwa nalala njiani nitafika saa ngapi? Au nikipata shida humu ndani ya basi hospitali nitaipata wapi ya kuweza kuendelea kunisaidia? Na humu hamna mahali ambapo naweza kupata msaada.
Tunafanya hivi ni kwa ajili ya usalama wenu. Kwa hiyo tunaomba mvumilie hawa watu, kwa kosa hili tutawapeleka mahakamani. Huyu dereva atadhaminiwa ili muweze kuendelea na safari. Baada ya kudhaminiwa, atapatikana na dereva mwingine, wakiwa wawili mtaendelea na safari. Atarudi ataendelea na shauri lake, tutampeleka mahakamani, kuliko tumwache huyu dereva mmoja aende Karagwe na nyie mnaumwa. Akisinzia huko katikati kwa uchovu akaanguka, mtafika mwisho wa safari au itakuwa tena limepatikana janga la ajali? Eti ndugu abiria, kipi bora?
Bora ni usalama wetu.
Bora ni usalama wenu, si ndio? Sasa kama bora ni usalama wenu, naomba mtupe nafasi hichi tulichokifanya, mtuunge mkono ili tuweze kwenda pamoja. Umenielewa mzee? Basi mimi nakushukuru, na ukiumwa hapa, zipo hospitali za serikali, kuna hospitali kubwa ya Benjamin Mkapa, tutakupeleka sisi. Unatumia bima, si ndio? Wataipokea pale Benjamin bima yako, utatibiwa mzee, kuliko turuhusu gari iende katika
Tumaini Aaron Masanilo ni mzaliwa wa Geita. Hiyo hiki kitu ni cha ajabu. Sisi maabiria huku wakati mwingine hatujui kwamba kuna dereva wangapi. Kila mtu tukiona anaingia tunajua ni dereva, kwa sababu sisi hatuwajui madereva. Kwa hiyo naomba ushauri kwa jeshi la polisi ambalo linahusika na upande wa usafiri, wawe na uwezo wa ufuatiliaji kama mheshimiwa anavyofanya. Kuna wengine unakuta wanaona matatizo wanaongea baadaye wanakaushia hivyo hivyo, hawafuatilii kabisa. Sasa baadaye kama sisi tungepata tatizo baadaye, sisi tungejuaje kama wasafiri? Kwa hiyo tunaomba, yani ushauri mkubwa kwa jeshi la polisi, naombeni wawe kama mheshimiwa mkuu wa kituo cha polisi hapa stendi ya mabasi hapa Dodoma alichokifanya RTO Dodoma.
RTO Dodoma.
Kwa hiyo asanteni sana.